Wewe piga hapa kelele, Raila Odinga ndiye anaweza nifukuza ODM enda, na akinifukuza nitaenda DAP. Niko na ndugu yangu kule, ujue hivyo, niko na nyumba yetu ya kuingia.
Eh? Uko na plani?
Mkinifukuza ODM naenda DAP, mjue hivyo. Mr. Speaker, nataka kushukuru kwanza, nishukuru Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa sababu jana niliongea na yeye nikamwambia niko na sherehe nyumbani na amenisupport.
Angekuwa lawyer.
Kama Raila adui wangu angenisupport, kama ananichukia angenisupport. Jiulize kwa akili yako, jiulize wewe ambao unakuja hapa kunipiga kwa hii floor, jiulize kama Raila ananichukia anaweza kunitumia pesa ya sherehe. Saa 2:10 Raila alikuwa ametuma pesa ya sherehe kule nyumbani.
We ongelea.
Nikwambie ndio ufanye nini?
Ndio asiseme.
Hiyo ni yangu na Raila Odinga.
Speaker,
Mr.
take control.
Speaker, mimi nilikuwa tunashukuru Raila Odinga kwa kuwa mtu mzuri kwangu. I'm standard 8 right now. Mr. Speaker, mimi mtu akinisupport lazima niseme mtu amenisupport. Naingia kwa mada. Nimeona mbunge mwenzangu amekuwa hapa akiongea mambo mingi ya hewa. Jana nilikuwa hapa, I think mada saa hii, mada ili inaendelea Kenya mzima ni Ruto must go home. Hiyo ndio inaendelea, na tusidanganyane. Wakenya wamekubali Ruto must go home. Hata nyoka ikisimama itapeleka Ruto nyumbani. Nyoka, nyoka, wacha mende kunguni, itapeleka Ruto wapi? Jana nilisema hapa nikiwa kwa hii bunge, ajenda yetu number 1 ni Ruto must go home. Tukishachukua serikali ndio tunaunda sisi wenyewe. And Mr. Speaker, unapoangalia venye nchi inaenda, hata Ruto mwenyewe jana akiwa pale Ikulu alisema ya kwamba wale wananchi ambao wanakaa diaspora wanasupport uchumi ya Kenya 46%, ingawaje alisahau tu kusema 80% kwa sababu yeye ni muongo, aliogopa kusema hiyo. Mr. Speaker, nataka niongelee kwa mada moja tu ya maandamano ya kesho. Katiba yetu ya Kenya imeruhusu kila Mkenya kuandamana. Nani? Nani? Tafadhali kuwa mtu ambaye umesoma. Mimi wanasema hapa Mr. Speaker bila uoga, kwa hii bunge watu wenye hawajasoma ndio wako na akili kuliko wale hawajasoma.
Ha?
Wale hawajasoma ndio kumbavu. Mr.
Watu wajasoma ndio kubavu.
Speaker, nataka niseme hivi. Maandamano ya kesho, katiba yetu ya Kenya inaruhusu watu kuandamana.
Amejikana.
Na nimeona kuna yule mjinga yule anatoka Kisii, Osoro, kumbavu ya mtu. Kuna mwingine anatoka huko Eldoret. Don't me give me a time when I'm speaking. Kuna yule anaitwa mbunge wa anaitwa Kamkamete, hata jina yake ni ngumu.
Come again.
Kamket. Kamket amesema ya kwamba wale majenzi wataenda maandamano, waambie wazazi yao bye bye. But mimi nataka niambie Kamket na niambie Osoro ya kwamba kesho mtu yoyote akipigwa risasi, kesho Gen Z akipigwa risasi, Kabukenet na Osoro, nyinyi watu wawili ndio mtakuwa responsibility ya ICC. Listen, Mr. Speaker, Mr. Speaker, when I'm summarize, Nataka niambie wale watu ambao wanajipiga kifua wako,
Mr. Speaker, Nuru Okanga is rapping English.
Mr. Speaker, hata kama kizungu yangu ni broken, usinilaumu mimi, laumu wazazi wangu. And Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi, katiba yetu ya Kenya imeruhusu maandamano ya amani, na hawa vijana wanasema wanaenda maandamano kwa sababu wanaadhimisha mwaka moja tangu vijana wa Gen Z 60 wapigwe risasi. Na nimeona watu wamepanga goons, gunzi, gunzi, magunzi. Wengine wako kule Kisumu. Yule mtu wa Kisumu anaitwa Broka yule. Kuna mwingine amesoma huko press ingine ya ujinga, amesema hakuna maandamano huko. Kuna hapa mwingine yule mwenye anatomba matako anaitwa Gaucho anatumika. Nataka nisema hivi Mr. Speaker, ya kwamba kesho maandamano itakuwa, mimi nitakuwa nao kiroho,
Tunajua.
nitakuwa kwa nyumba. Spika, Spika,
Nuru.
siku moja nitakung'oa hiyo meno, sikudanganyi. Unaona mimi
Nuru.
Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi, kesho naomba Wakenya waende maandamano ya amani, na ukishamaliza maandamano turudi kwa nyumba. Tunaenda kuhakikisha mshumaa. Mimi nimenunua mishumaa kandoli 6 iko kwa nyumba yangu. Kesho naenda hapo Bisenda roundabout, napanga mishumaa kwa hiyo roundabout yote, box 6 ninahakisha na wacha ikiwaka, naenda kwa nyumba yangu. Thank you very much, Mr. Speaker. Listen, listen, listen. I want you to count. You want to? Count. Asante Mr. Speaker kwa kunipea hii fursa. Mimi kwanza nataka nishukuru wanabunge wote wale ambao wamekuja kusikiliza mjadala ya leo. And Mr. Speaker, mimi kama Nuru Maloba Okanga, Kakamega County, Matungu constituency, Kholera Ward, aspirant wa 2027 to be elected 2027.